That we want this case to be concluded within a week. We want to know if you are being imprisoned, to imprison haraka. Hii mambo yenye president ana madharau, anaongea vibaya venye anapenda. If you are a president, behave presidential. Do not behave like.
Hawezi shikia, acha nishikilie. Hawezi shikilia mic.
Sawa sawa, tuanze.
Sawa, twende.
Asanteni sana wanahabari. Today we are in court and we are in court on trumped up charges. The charges that were prescribed by the prosecution team and the charges that came from the presidency. And I want to say that we don't want to waste court's time. We have agreed, all the 7 accused persons whom you are seeing here, we have agreed that we want this case to be concluded within a week. We want to know if you are being imprisoned, to imprison haraka. If you are being acquitted, to acquitted haraka. We don't want this idea of wasting court's precious time, wasting the court process, wasting the public money on these matters. There are so many issues within the judiciary that should be determined promptly. This is not one of them. So we want this case either be withdrawn very fast. You must conclude it within a week. The witnesses are all there, are all police officers. Kujeni kotini haraka, mseme ni nini tulikosa. Kama mmepata tuko na shida, tufungwe haraka haraka, hatutaki mchezo. Kama tuko mkipata kuna shida, pia tuachiliwe haraka na msituzoee. Hii mambo ya handshake, hii mambo yenye president ana madharau, anaongea vibaya venye anapenda. If you are a president, behave presidential. Do not behave like any other bystander or like a person in the village. You must behave presidential. Remember, Kenya does not belong to you. You are just but a custodian of Kenyans' interests. You are holding power on behalf of Kenyans. Therefore, you must be presidential, not behaving like a village person. You must respect that office. Hii maneno ya kuthrow maneno, mara tutafanya nini, mara tutafanya nini, simfanyi. Kwani nini?
Unangoja nini?
Tumeona worst leaders and worst dictators. Msituzoee bwana. Wacha nikaribishe Gaucho sema, kama kuna maswali.
Question. My name is Chacha from K24. This appears to be a political case, and now that both sides have come on the table, they want to talk about what has been transpiring in the country. Do you think it's in bad faith that we're still having this court in case?
You know, Chacha, this case is very political. And this case, we were all arrested to ensure that we don't attend the maandamano that were scheduled for 3 days. That was on a Wednesday, Thursday, and Friday. And it is in good faith and spirit that these cases must be dropped. And we are not begging you to drop them. If you don't want to drop them, prosecute them. You think we care? Those jails, those prisons are meant for human beings like us. So we will not beg you to drop these cases. You must drop them, or the cases must end within a week. Asante sana. So, Gaucho, sema jambo.
Unajua niliwaambia last time ndugu yangu Babu akishaongea saa zingine sipendangi kwa sababu ni mkubwa wangu na tena unajua yeye ndio zingine atakuwa gavana wangu hiyo miaka, hata gavana yenyu hiyo miaka inakuja, na mambo kubwa sana Kenya.
The next president.
Ile tunaweza sema ya kwamba ile niliona president akisema jana kama ako juu ya gari. In fact ningeomba Wakenya sasa, amekaa juu ya gari sana, sasa mtafutie juu akae juu ya lori, kwa sababu ameongea sana juu ya gari. Na hii mambo pia niliona ya kwamba sasa Kenyans Kenyatta alifundisha Mount Kenya kujitafutia pesa na chakula. The same na Mwai Kibaki akafundisha watu wa Central kutafuta pesa hao wenyewe na kujibuyia chakula. The same na Uhuru pia alikuwa akiweka mkutano Sagana, alikuwa anawawekea kitu kwa mfuko yao waende wabuyie yao mchele na nyama. Lakini sasa hii Ruto na Gachagua wameonyesha ya kwamba watu wa Central wanafaa sasa walishwe kama kuku ya gredi. Ni kitu ya aibu sana. Alafu kitu funny anasema ya kama kwa juu ya gari ya kwamba ata make sure amerudisha Raila Odinga Bondo. Juzi hii weekend yote Raila Odinga alikuwa Bondo. Sasa sijui iko Bondo ingine anataka kumpeleka kuliko yenye alikuwa hii weekend. Mimi naambia President Ruto ya kwamba Moi alikuwa hapo. Iko kitu ndugu yangu Babu aliniambia some one year ago kwa simu ya kwamba power iko siku itaisha. Moi alikuwa powerful na alikufa na akaacha. Kibaki alikuwa powerful na akakufa na akaacha. So iko vitu inafaa ureason ya kwamba unajua ya kwamba utakuja uiwache. Mambo ingine ya kwamba hakuna mtu alikuwa powerful kuliko Gideon Moi. Unaweza fanya vile nini kuliko Moi. Iko vitu unaweza fanya lakini kesho i affect kijana yako Nick, i affect tribe yako, ya kwamba watu waseme vile uliongoza. Leo hata Gideon Moi iko vitu zingine yeye hakufanya, ilifanywa na watu wengine kwa nini ya baba yake. Lakini leo hakuna mtu anaamini Gideon Moi kukuwa president Kenya hii. So mimi nasema ya kwamba Ruto lazima ujue Kenya hii usiongozwe na hiyo mentality ya kina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, na hiyo mentality ambayo mmeweka eti kumi kumi. My friend, huyu jamaa amesimama kando yangu, sidhani kama mtamchezea. Na yeye najua ya kwamba Kenya atakuwa nyuma yake, yeye atakuwa mbele ya Kenya. Unajua mmechukua advantage ya baba kwa sababu baba anasemanga Kenya ni kubwa kuliko yeye. Tulisema ya kwamba baba angewacha Kenya tu kama hata kama ni wiki moja, hakuwe mbele Kenya mfuate. But all in all, President Ruto lazima ujue Kenya sio yako peke yako, Kenya ni ya Wakenya. Na ile ya maana munge discuss huko Sagana, amunge discuss Uhuru, amunge discuss Raila, munge discuss maisha ambayo imelemea Wakenya, Wakenya wanakufa njaa. Na mimi nauliza wale hawana stage lodge, mali watu kwenda kukula mali, watu kama Migori huko Kilifi ambaye hakuna state house, watakulia wapi? Mimi ile kitu Gachagua alisema jana ya kwamba river inaitwa River Chania, eti Ruto alivuka River Chania, sasa ni kiongozi ya Kenya. Hiyo River Chania mungeweka Wakenya wavuke ndio bei ya ungerudi chini, si eti mtu mgeni avuke peke yake kwa kiongozi ya Kenya. But all in all, bado tutasoldier on na bado tutasimama na Wakenya, na Baba Raila Odinga hana haja ya handshake na hajawahi ongea mambo ya handshake. Baba amependa hii nchi, that's why amesema wakae chini waongee ile issues ambayo ina affect Wakenya, si mambo ya ofisi yake. Asante na Mungu awabariki.
Niko na swali. Mheshimiwa, I've seen the chief prosecutor of ICC last week. He was in Kenya, and I've seen a video of you condemning his coming. What do you think he has come to do apart from the invitation from the Mount Kenya University?
You know, you cannot give a hyena a proposal to write on how to keep the goats. The hyena will write the proposal on how to eat the goats. The chief prosecutor at ICC, Karim Khan, was representing Ruto, or rather provided legal representation to Ruto in the last ICC case. How can he be the same person to come do investigation and prosecute matters, crimes against humanity? That is pure conflict of interest that amounts to what we call professional misconduct. So easy maneno ya PR. We also know why Karim Khan was made a prosecutor of the ICC. Now, let me tell you today. You know, when Kenya was still sitting at the Security Council, these people, what I always say, the long con, these people had already planned. Karim Khan was easily made the prosecutor of the ICC during that period. And the main reason why he was made the prosecutor was to intimidate us that no matter the outcome of the elections, we should know that the person who was representing Ruto at ICC is now the chief prosecutor at ICC, and therefore we should be intimidated. Yani mi nasema baba ana roho mzuri sana. Hii Kenya ingeshapinduka, my friend. Hii Kenya ingeshachafuka. Sisi wengine wetu hatutacheza hii mchezo hii bila paka na panya. Baba ako na roho mzuri sana. Waombe tu Mungu, baba ako na roho mzuri.
Sisi kama jeshi ya baba tuko tayari kukua mbele na tutakuwa intimidated na anybody, because we know by the end of the day everybody will die. Whether you just fall and die, you will die. Whether you are shot, you will die. Whether there is an act of God, you will die. Whether anything happens, irrespective, you will still die.
Die.
So mbona unaogopa kifo?
Kuna kufariki na kukufa.
So sisi hatuwezi waogopa bwana. Roho yenye tuko nayo si roho ya panya. Sisi tuko na roho. Ile roho. Wachana na hii yenyu yenye mnasema juu ya gari sijui mara nini. Hakuna bwana. Wacha tu time itafika. Sawa.
Thank you.